Hilo la watalii 18 limeongozwa na mchungaji wao mwenyeji Feik Friedhelm, ambaye amepongeza maboresho yaliyofanywa na Wizara ya Maliasili na UTALII kupitia Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro katika eneo hilo.
Zamani nimeshafika hapa, lakini nimefurahi sana, mmejenga majengo na wametayarisha kupokea wageni vizuri sana.
Watalii hao wamesema licha ya kimondo kuwepo nchini mwao Ujerumani, hawajawahi kukiona kwa macho kama walivyotaja kubahatika kukishuhudia kwa mara ya kwanza hapa nchini.
We don't know, we haven't seen it yet. It's just been found as well, because we had
Hatukijui kimondo. Kwetu kiligundulika miaka mingi na kimehifadhiwa, lakini hatujawahi kukiona. Ni kama ngekewa kukiona kwa macho.
lying in a garden for many, many years, and we don't know, we haven't seen it yet.
Kwa kweli sijawahi ona.
And this is the first time we came to this place here, which is very impressive.
Hii ni mara yangu ya kwanza kutalii eneo hili linalovutia.
Well, we had pictures, so I knew a big, big stone.
Nilidhani kimondo ni jiwe kubwa lisilo na kifani. Kiukweli tumestaajabu.
But the surprise was that it's
Kiongozi wa msafara huo wa utalii Dr. Sajire John Kapungu amesisitiza serikali kuendelea kuvitangaza vivutio vya utalii vya mkoa wa Songwe ili kuongeza tija kupitia sekta hiyo, huku afisa mhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Jemima Biria akibainisha ongezeko la watalii kuingia nchini na kutembelea kimondo baada ya serikali kudhibiti korona hapa nchini.
Kwamba huku pia kuna vivutio vya utalii, ni vizuri kuvitangaza. Kwa hiyo nafikiri ni moja ya ajenda muhimu.
Katika kipindi cha korona wageni walikuwa wachache, lakini toka korona ilivyotangazwa kuwa hakuna na watu wanaona hali ni shwari, naona kuna makundi ya watu kwa kweli wanatembelea Kimondo tofauti na miaka ya nyuma, hata ukifananisha na mwaka jana. Na kama hapa unaona tumewapokea wageni wazungu kutoka Ujerumani.
Nikiripoti kutoka hapa kwenye eneo la Kimondo kilichopo hapa Ndolezi katika halmashauri ya wilaya Mbozi mkoani Songwe, kilichohifadhiwa kwa uzuri kabisa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mimi ni Gabriel Kandonga, ITV.